Akaunti yake ikifungwa ndo hisabu yake itafungwa mbele ya Mungu. Kabla ya kupigania akaunti yake ifungwe ya TikTok, ya email, ya chochote kile, tupiganie kwanza akaunti yake mbele ya Allah, asamehewe kabla hajafika kwa Allah. Kufaulu kikweli kweli ni kitu gani unachobeba katika maadili na ni kitu gani utakachoacha nyuma kilete athari nzuri. Ndugu zangu, asaidu man tawaqqafat anfasuhu wa lam tatawaqqaf hasanatuhu, mtu mwenye happiness, mwenye furaha ni yule ambaye kwamba pumzi zake zimekatika, lakini mema yake bado yanaendelea, hayajakatika. Washaqiyu man tawaqqafat anfasuhu wa lam tatawaqqaf sayiatuhu, lakini mtu mwenye mashaka ni yule ambaye kwamba pumzi zake zimekatika, lakini maovu yake yanaendelea kuenea, kutapakaa, views zinazidi. Huyu ndo mtu mwenye mashaka makubwa. Huyu ndo mtu aliyeathirika pakubwa. Tunawachokesha watu kila wakati. Fulani amekufa, futeni video zake. Fulani amekufa, ripotini akaunti yake ifungwe. Je, akaunti ya TikTok ikifungwa, ya mtandao ikifungwa, ndo akaunti yake ya kitabu kinachoandikwa na malaika pia kitafungwa? Je, akaunti yake ikifungwa ndo hisabu yake itafungwa mbele ya Mungu? Kabla ya kupigania akaunti yake ifungwe ya TikTok, ya chochote kile, tupiganie kwanza akaunti yake mbele ya Allah, asamehewe kabla hajafika kwa Allah. Lakini bado hatupati mazingatio, wanaondoka kila waleo na kila waleo wanatoa nasaha, fungeni, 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 na waliokuwa hai wanafikiria vipi watatoa video latest itakaopata views nyingi, likes nyingi, alipwe vizuri. Malipo ya duniani tumeyathamini kushinda malipo ya Mungu.
Ni tunu ya kheri tuloingojea, maneno mazuri tupate sikia, leo imejiri twaishuhudia,